Na mahakama imemwamuru seneta wa Meru Mithika Linturi kutobadili mali yoyote iliyosajiliwa kwa jina la mkewe Maryanne Keitanny hadi pale itakaposikizwa na kuamua kesi ya kuachana kwao. Hali kadhalika mahakama imeamuru Keitanny kuruhusiwa kwenda nyumbani humo kufunganya virago vyake. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, Keitanny anadai kupoteza kima cha shilingi milioni 10 katika vurugu lililoshuhudiwa nyumbani kwake Runda Jumatano iliyopita.
Mbele ya jaji ya mahakama kuu John Onyiego, seneta wa Meru Mithika Linturi amekana kuwahi kuwa katika ndoa na Maryanne Keitanny, akishikilia kuwa ana mke mmoja na kwamba Keitanny aliishi naye kama rafiki. Kupitia kwa wakili wake, Linturi anashikilia kuwa Keitanny hana haki yoyote kwa mali yake, kwani hakuwahi kufunga naye ndoa.
The applicant herself was in a monogamous marriage during the periods the alleged cohabitation and civil or rather customary marriage was celebrated.
Akijibu hayo kwa upande wake, Keitanny anasisitiza kuwa alikuwa katika ndoa ya kitamaduni na Linturi iliyofuata tamaduni zote za Kimeru mnamo mwaka 2006. Hata hivyo, Linturi anashikilia kuwa nyumba iliyoko Runda ni mojawapo ya zaidi ya nyumba 200 anazomiliki kote nchini na kwamba ilikuwepo hata kabla ya ndoa anayodai Keitanny. Keitanny anadai kupoteza kima cha shilingi milioni 10 katika purukushani iliyozuka nyumbani kwao Jumatano iliyopita, ambapo watu wasiojulikana walimvamia nyumba hiyo na kudai kumfurusha. Wakili wa Keitanny aliongeza kuwa watoto wawili hao ambao sasa wametangamana kiasi cha kuitana ndugu ndio wanaoumia katika mtafaruku huu. Jaji Onyiego anatarajiwa kutoa uamuzi wa baadhi ya hoja walizowasilisha tarehe 31 Disemba. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.